Katika hii dunia hakuna kitu kizuri kama kupendwa na kupenda. Mtu anapopenda na kupendwa huwa anajihisi vizuri na anahisi ya kwamba maisha yake yamekamilika na yamechukua mwelekeo mzuri. Hata hivyo, katika kule kupenda kuna changamoto zake. Changamoto ambazo usipojichunga ama usipojihadhari nazo hufanya yale mapenzi yanavunjika. Na basi leo nimekuandalia vigezo vitatu muhimu sana katika kupenda kwa milele. Sio kupenda ambako kunavunjika, lakini kupenda ambako kutakuwa kwa milele. Kigezo cha kwanza ambacho nitakwambia ni ujue ya kwamba huyu unayempenda ni mtu wala sio malaika. Huyu ni binadamu wala sio malaika. Kwa sababu tunavyojua malaika ndio waliokamilika, lakini mtu ana mapungufu yake. Kwa hivyo unapompenda mtu, anapokosea, anapofanya makosa, jua huyu ni mwanadamu ambaye lazima atakosea. Jinsi anavyofanya mambo mazuri yanakupendeza, ipo siku atakuja na afanye mambo ambaye atakukasirisha, lakini kwa sababu wewe ulimchukulia huyu ni mtu wala sio malaika, utaelewa mtu ana mapungufu, na hivyo utaweza kuviruka vizuizi vyote ambavyo vinakuja kuvunja mapenzi yenu. Pili, nataka ujue kitu kingine, ya kwamba unapopenda, penda mtu wala sio vitu. Kwa sababu kumekuwa na tatizo sana, watu wanapenda vitu badala ya mtu. Unapopenda vile vitu, ipo siku vitakuja kuisha, ama vile vitu atakuja akunyime vile vitu. Utafanya nini? Yale mapenzi yenyu yanakuwa yamekufa. Nambari tatu, mapenzi yenyu yawe na msingi ambao umesimamishwa imara katika uungu, ama mapenzi yenyu yawe na Mungu ndani yake, kwa sababu Mungu pekee ndiyo ana uwezo wa kumsaidia mwanadamu kuweza kuruka vizuizi vyote ambavyo vipo katika maisha na katika mapenzi. Na basi ikiwa hutamhusisha Mungu, basi utakuwa na ugumu na shida kubwa sana kustahimili vishindo ambavyo huja katika mapenzi. Hii ni kauli yangu tu.